Sijui nianzie wapi, sijui nianze na maneno gani, sijui nitumie sauti ya kiwango kipi kwenye makala hii itakayotonesha na kubeba hisia za huzuni kwa kiwango kile kile ambacho Watanzania wanacho. Ni giza lisiloweza kupoozwa na mwanga wa aina yoyote ile likiwa limetanda juu ya mlima kwenye taifa hili la Tanzania. Ni huzuni inayotonesha kiu ya kutaka kujua hivi kifo ni nini? Tayari siku ilikuwa imekwisha, Watanzania tukijiandaa kulala. Taarifa iliyotolewa na mama yetu Samia Suluhu ikapeperusha usingizi wetu kwa kuthibitisha kuwa wema huwa haudumu. Kumbukumbu mbaya ya juu ya tarehe 17 inatukumbusha tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2021 tulivyopoteza kwa pamoja makamu wetu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Seif Sharif Hamadi pamoja na Balozi John Kijazi, na tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka huu huu wa 2021 ukomo wa uchungu kwa Watanzania ukagota katika mpaka wake na kuumiza moyo wa taifa hili uliokuhitaji zaidi kipindi hiki kuliko kipindi chochote. Dr. John, hayupo mwandishi yoyote anayeweza kuandika andiko litakaloweza kuelezea kwa usahihi kifo chako kilivyotuumiza. Joseph, hayupo msimulizi anayeweza kusimulia namna ile ile ukubwa wa kifo chako ulivyo. Hayupo na hata kuwepo. Tunachojaribu hapa ni kuitendea haki heshima ya uhai wako kwetu sisi wa Tanzania, na tukashindwa kuacha kuandika na kusema chochote kuhusu giza ulilotuachia. Ulizaliwa Chato Oktoba 29, 1959, lakini umekuwa mali ya Watanzania wote tangu mwaka 1995 uliposhinda kwa mara ya kwanza kiti cha ubunge na marehemu Mzee Mkapa kuutumia uwezo wako katika serikali yake kwa kukuteua kuwa naibu waziri katika Wizara ya Ujenzi. Rest in peace Benjamin William Mkapa. Mpokee Mwafrika wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyefanya kwa vitendo nadharia ya ukuu wa Mwafrika katika miaka 6 ya utawala wake, hata mara mbili na ya tatu na ya nne, na kutengeneza miaka 20 ya kuhudumu kama mbunge na waziri katika wizara mbalimbali ilipokamilika. Ni sisi kupitia sanduku la kura tulisema unapaswa kuwa rais wa taifa. Tulisema hivyo 2015 na tukasema hivyo 2020. Tunajua kama kifo ni siri kubwa sana kuliko siri zote tuzijuazo, lakini tulitegemea utuache baada ya kuhitimisha miaka 10 tuliotaka utuongoze. Buriani John, kwa heri Joseph, nenda Magufuli, hatutokuona tena Chamwino pale Dodoma ulipohamia hivi karibuni, lakini tunayo hakika iliyokuu ya kwamba tutaonana na wewe mara liliapo parapanda. Imekuwa ghafla sana kuliko ghafla yenyewe. Umeondoka tukiwa tunajiandaa kukuona katika uzinduzi wa reli tulioijenga wenyewe baada ya miaka 120 ya kutumia reli ya mkoloni. Umeondoka bila kuwasha taa inayotumia umeme wa mradi wa Julius Nyerere. Lakini tunafahamu uhai wa mashujaa mara zote huwa zawadi kwa watu wengine. Palipo pema, Mungu akailaze roho yako. Pumzika baba, tutaonana baadaye. Wewe ni mwanahalisi wa Afrika. Umekuwa shujaa wakati wote juu ya bara hili na nchi yako ya Tanzania. Umeondoka kwa heshima itakayotunzwa kwenye sanduku lenye marumaru za dhahabu na kuhifadhiwa kwenye kisima chenye maji yasiyokausha kumbukumbu. Tunajua kadri ya imani zetu kwamba wakati sisi tunaomboleza kukupoteza, wengine wanafurahi kuonana na wewe huko mlipo, lakini haiondoi ukweli kwamba maumivu ya kina tulionayo sisi uliotuacha yameshinda furaha yao. Wakati mwingine kifo cha mtu wa aina yako inakaribia kufanana na kupoteza kiungo muhimu kwenye mwili wa binadamu. Ni dunia yote imezizima kwa kifo chako. Najua unanisikia, ila usichoweza ni kujibu tu. Basi hawa ni wachache kati ya wengi nilioamua kuwanukuu kwa niaba ya ulimwengu. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Bwana Dominic Raab kuhusu kifo chako amesikitishwa mno na amejiunga na wenzake katika Jumuiya ya Madola kukutakia pumziko jema, huku Sauti Sol wakitoa machozi yao kupitia Twitter wakisema mioyo yao imehuzunika mno, na wakatoa salamu za rambirambi kwa familia yako na Watanzania wote kutokana na kuondoka kwako ghafla. Hata rais wa Somalia Bwana Mohamed Farmajo ameshindwa kuzuia hisia zake kuhusu hitimisho la uhai wako ukiwa na umri wa miaka 61. Kwa niaba ya raia wa Somalia Rambirambi zake zimeambatana na pole kwetu sisi uliotuacha. Hata Felix Tshisekedi na Kongo yake inalia kwa kuondoka kwako, wakimkumbuka shujaa wao Patrice Lumumba uliyefanana naye katika uzalendo wa mali za Afrika. Tutausema ukubwa wako kizazi hata kizazi cha 14. Tutakuwa mashuhuda wa maisha yako, tutayaandika na maandishi ya wino wa peni, hata wino wa mawe na chuma itakapobidi. Nenda John Pombe Joseph Magufuli, katika kiti cha enzi tutaonana baadaye. Nenda mwamba wa Afrika uliyezaliwa kuitetea heshima ya Mwafrika. Tangulia rais wetu. Ikiwa tunafahamu kila mmoja wetu ataondoka, basi hatuumizwi kwa sababu umeondoka, bali kwa sababu umeiacha ndoto yako kuhusu Tanzania ikiwa haijafika mwisho. Kwa heri Dr. Magufuli, pumzika baba, tutaonana baadaye.